Welcome, guys, to today's amazing event that is happening at the most beautiful restaurant or hotel in Nairobi, Kenya. So today's event is all about music and talent, showcasing the local talent, and it is happening today. And you're here to see more about the talent. It's sponsored by our neighboring country, which is Tanzania, and they're here to promote our local talents.
Kwanza nina furaha sana kuona namna ambavyo Wakenya wamejitokeza kwa wingi sana.
Last night you see, I was waiting for your love.
Ni leo kitu amenifanya na unajua ndiye alikuwa jaji, yeye ndiye ameongea, so ikawa ni ngumu, lakini naelewa tu, unajua ni kazi na.
Majaji kuna watu ambao wamewaambia kabisa waache kabisa hizo talent wanazozifanya kwa sababu they be wasting their time. Lakini mtu anayeimba anaimba haswa, yani wamejipanga, wako vizuri sana.
Hata before nikuja hapa nilikuwa najua nitashinda.
This is not the end of the journey. Doesn't mean kwamba wanaenda sasa kupata ile zawadi ya 20 USD Kenyan, I mean 20 USD dollars na ndinga au gari. Hapana. Wameshinda sita hapa, they are going to Tanzania, Dar es Salaam, watakutana na washiriki wengine to make a total of 50 contestants.
Oh.
Wanahitajika washiriki 20 tu watakaoingia to the boot camp kushindania hizo zawadi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo wakaze.
Mambo ambayo niko nayo kwenye kichwa, mimi sio mtu wa kushindwa, mimi ni mtu ambaye napaswa kushinda.
Yeah, na, lazima niko huko da.
Uende da. Pia wewe jibambe.
Yeah, I show Diamond Platnumz dust.
Sijaambiwa kitu, niliambiwa tu niende home kisha nirudi tena leo basi.
Come with me as we see more talent and as we see what they have for us today. Welcome, everyone. Make sure you subscribe to our YouTube channel, like our videos, and most probably make sure you share for you to understand what a local talent it means, like for sure. Let's see what today has for us. Hi, how are you?
Hello, I'm fine, thank you.
You're good?
Yeah, I'm good.
You look amazing.
As always, I have to look the me and the occasion.
So, yeah, the you. Yeah, the occasion. So the question of the day is very simple. First, before the question, introduce yourself.
My name is Dora Maragua. Find me here, comedian, civil rights activist, singer, spoken word artist, author, multifaceted, multi-talented. Yeah.
Wow. All that belongs to only you. Can you share to other people also they enjoy?
Imagine. I don't. God just decided to bless me because of my positive karma. Yeah.
Thank you so much. So today is what are you expecting about the today's event? Ama what are you looking for at today's event?
Actually, I'm looking forward to watching it at Azam TV. I'm sure there are very many talented artists. I've seen many people improvising different types of dance in a comical way. I've seen many people who are silent performers doing amazing. I have seen many people who are amazing singers that I know, even from social media. I've seen them come here, show up. So I definitely look forward to watching it, and I look forward to being in Dar es Salaam.
What keeps you moving?
Blood in my veins.
Blood in your veins.
Yeah.
All about your talent. What keeps moving? Like makes you continue pushing yourself to do what you like every day.
The desire to become the most excellent, the most purest version of myself. The desire to build myself to be a resource, a library, to be an organization, to be a bank where I can help my community, I can help people around me, I can effect change around me, and I can become the most purest and the most excellent version of myself. I am writing my story every single day. I'm taking that pen and saying, I want to be a star. I want to be the brightest star in the world, and I'm coming for you, Diamond Platnumz. I am coming. I am angry. I am coming to you at Dar es Salaam. Yeah, na lazima niko huko da.
Uende da. Pia wewe jibambe.
Yeah, I show Diamond Platnumz dust. He will see dust.
Oh, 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 oh. I come in peace.
When he sees me there, he will see dust. He will be like, someone more talented than me? Yeah.
What's music to you?
Music is great.
Music is stories. Music is extension of the passion of humanity. Music is love. Music is the sound that makes us who we are, the sound of the culture around us, the sound of the ancestors in our DNA, the sound of worship, the sound of, yeah, it is what unites us. It is the symbol of unity as well. So music is life, life. Yeah.
That's so nice. I like how positive you are, and I like how you have more talent and you're here to showcase your talent.
Yeah. Yeah. Positive always. Mm-hmm.
So the last and the next question.
Mm.
If, let's say you're saying if you don't go to the next level of the event or you go to the next level of the event, what would you say for the person who will not, or if, let's say you?
Mm. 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 I'll say that auditions definitely select certain types of artists that they are perhaps looking for. It's just not a closed window. It is also an opportunity to network with other artists, know who does the art you do, and an opportunity to interact with people. So it's definitely a positive experience. And that platform, that one video is evidence that you showed up, you did the thing, you did it. So it's something that also boosts your portfolio, even if you don't go there. It's boosts your portfolio. You've already networked, you already have something to share on social media. So it's really great. And for those who will be selected, see you at that. I'll come to watch you guys at that if I'm not selected.
Hey, you're so positive.
Yeah.
I like your positivity.
Yeah. Let me just show you something briefly if you want to remember my name.
Yeah. Okay.
This book has my name, so you can search my name, but Moragwa, Dora Moragwa.
What's your favorite song?
My favorite song. I just wanted you to comfort me when you came home late last night. You see, I was waiting for your love. I was waiting for your love. Oh, and all the words you sung to me about life, the truth, and being free. Oh, you sung to me. Diamond, I'm coming.
Kwa jina langu naitwa Patrick Mlevu, but in jina usanii naitwa Tiger One.
Jina usanii. Ulikuwa unategemea nini kwa siku ya leo?
Siku ya leo nilikuwa nategemea ushindi sana yani.
Na umepata nini ulipoingia kule ndani?
Kuhusiana na huko ndani, unajua vile hapa hivi lazima nini hapa hivyo kujiamini nini. Ambao nimepiga mzima lakini unajua bado. Yeah. Sababu haikuwa na beat and tena tulikuwa na microphone ikakuwa venye ime happen, so tukatolewa, so iko tu sawa. Unajua kuingia tu studio ni ya maana, unaona? Kwa saa hii itakuwa noma kwa nani.
So ni nini unategemea wewe kama msanii unajitayarisha kubadilisha?
Labda nibadilishe tu ngoma, alafu tena confidence kidogo. Yeah, hivyo tu yani.
Umekuwa usanii kwa miaka ngapi?
Usanii imekuwa almost tuseme miaka kama 4 hivi.
Kama 4.
Yeah.
Na kwa pale ndani kilivyofanyika, tuseme ungepita, ungeenda level nyingine, ungekuwa na nyimbo nyingine ama ungekuwa unatumia zile ngoma unazo ngapi?
Ngoma ninazo bana. Mpaka YouTube, yeah. Ngoma ninazo, ukiingia YouTube utapata, utaandika tu Tiger One, kuna Baby Love, kuna ngoma ni mingi, kuna Corona.
Sasa pale ndani ni nini umeyaona pale ndani mpaka ya saa hii ya kufurahisha moyoni?
Nifurahishi bana, mimi nimekuwa nikisupport kwanza sasa huyo jaji mwenyewe amekuwa hapo ndani. Kwanza mmoja anaitwa Nelson. Unaona Nelson nimekuwa nikisupport kwanza video zake za movie kutoka Maisha Magicist mpaka sasa, hata saa hii nikisikia tu Nelson mahali yuko lazima nitafuata, lakini leo kitu amenifanya, na unajua yeye ndiye alikuwa jaji, yeye ndiye ameongea, so ikawa ni ngumu, lakini naelewa tu, unajua ni kazi na iko tu hivyo. Sijapita bado.
Hujapita. Na utarudi ndani kucheza ngoma nyingine?
Hata sidhani kama nitarudi kweli.
Umekufa moyo.
Nimekufa moyo, lakini naenda studio, naenda kuifanya. Si mimi mwenyewe naenda kujifanya, naenda kufanya na pesa yangu sasa. Challenge ninapitianga ni kama sasa uende studio, unajua obvious ukiwa kama una do utaenda kwa studio yenyewe ina maana, unaona? Ukienda pale hivyo atakutolea ngoma na kutolea ngoma utapata sauti yako iko chini kuliko beat. Sijui kama unaelewa. Alafu tena unapata wasee nikawa wanakudharau ama anakutolea tu akicheka tu unapata haibambi, unaona?
So kitu mzuri mimi naweza ambia boys mtaani, hata kama ni msanii ama msichana, uweke bidii na pia uende studio iko na maana, upate uko na do vizuri.
Naitwa Sofia Mgaza, the head of channel Sinema Zetu Azam TV.
So wewe kama jirani wetu pale kwa mpaka, umekuja nchi yetu kusupport local talent.
Yes.
Kwa moyo wako wasikiaje?
Kwanza nina furaha sana kuona namna ambavyo Wakenya wamejitokeza kwa wingi sana. I didn't expect this, lakini I was super surprised to see lots of Kenyans wamekuja for the interview, wana talents nzuri, wana talents kubwa. Yani ukiona mtu anaigiza ni anaigiza kweli. If a person is doing comedy, anafanya comedy haswa. Mtu anayeimba anaimba haswa. Yani wamejipanga, wako vizuri sana. So kama mzazi ninafurahi kuona kwamba vijana wamejitokeza. Kama dada ninafurahi kuona wadogo zangu wamejitokeza kuja kuchangamkia hii fursa, kwa sababu sio tu kushowcase talents zao kwenye BSS, lakini ni kuuza talents zao to the world. Ukizungumzia kuuza talents, maana yake ni kwamba Azam TV inaonekana throughout the world. Kitu ambacho tunawaambia wale walioshinda kwa Kenya hapa ni kwamba this is not the end of the journey. Doesn't mean kwamba wanaenda sasa kupata ile zawadi ya 20 USD Kenyan, I mean 20 USD dollars na ndinga au gari. Hapana. Wameshinda sita hapa, they are going to Tanzania, Dar es Salaam, watakutana na washiriki wengine to make a total of 50 contestants.
Oh.
Out of many 50 contestants, wanahitajika washiriki 20 tu watakaoingia to the bootcamp kushindania hizo zawadi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo wakaze, wakaze buti, wajitahidi sana, mwendo haujaisha.
Mwendo haijaisha.
Yani kama hapo walionyesha kwa 10%, basi wahakikishe wanaenda kuonyesha kwa 100%, kwa sababu haya mashindano doesn't take only the Kenyans and Tanzanians, it takes the rest of East Africa. Watu wa Congo, watu wa Rwanda, watu wa Burundi, watu wa Uganda wamefanya application via online. So the competition is stiff. Watu wasijibweteke, wasifikirie kwamba oh, the Kenyans ndio tutarudi na 20 USD in Kenya. No, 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 no. Work hard brother, work hard sister. Yes.
So kwa ule muda umekuwa pale ndani, ni nini umewitness ukaona kweli Wakenya mna kipaji?
Kitu kikubwa zaidi ni kwamba vipaji vya kuimba ni vikubwa zaidi. Vipaji vya kuimba, singing, ni more talented kwa watu wa Kenya. So sina hatua ambayo naweza nikasema au nikaiahidi kwa namna yoyote ile, lakini ahadi yetu ni kwamba kile walichokishowcase hapa kitaonekana duniani.
Ni nini unaweza ambia wale wameperform pale na wako discouraged wakupita kwa level nyingine?
Kitu ninachopenda kuambia wale ambao walikuja for the auditions lakini hawakupita, kwanza waelewe kwamba hatua walioifanya haijaenda bure. Haijaenda bure kwa sababu hili ni shindano, haiwezi kuchukua kila mtu, inachukua watu wachache. Kwa hiyo kwa wao ambao hawajashinda, kwanza the good thing kwamba wameshowcase their talent ambayo itaenda kuonekana, itaenda kuonyeshwa kupitia Azam TV, lakini pia wafuate ushauri wa majaji ambao wamewapatia. Majaji, kuna watu ambao wamewaambia kabisa waache kabisa hizo talent wanazozifanya kwa sababu they be wasting their time, lakini kuna watu wameambiwa wafanyie mazoezi zaidi.
Hey.
Kwa hiyo kama wakifanya hivyo, nina uhakika kabisa watatoboa, kwa sababu si wa kwanza wao kuelezwa hivyo. Wengi wamekuwa wakielezwa hivyo na wakifuata ushauri wa majaji wanakuja kufanya vizuri kweli kweli. Na niwahakikishie tu, show ya kwanza itakaporuka tarehe 22 ya mwezi wa 3, wataanza kuona mabadiliko, wataanza kuona namna gani ambavyo wao wamejiingiza kwenye soko na tayari wamekuwa soko, kwa sababu simu zitaita sana. Azam TV bwana haidanganyi. Kitu ambacho tunawaambia wale walioshinda kwa Kenya hapa ni kwamba this is not the end of the journey. Doesn't mean kwamba wanaenda sasa kupata ile zawadi ya 20 USD Kenyan, I mean 20 USD dollars na ndinga au gari. Hapana. Wameshinda sita hapa, they are going to Tanzania, Dar es Salaam, watakutana na washiriki wengine to make a total of 50 contestants.
Oh.
Out of many 50 contestants, wanahitajika washiriki 20 tu watakaoingia to the bootcamp kushindania hizo zawadi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo wakaze. Walionyesha kwa 10%, basi wahakikishe wanaenda kuonyesha kwa 100%, kwa sababu haya mashindano doesn't take only the Kenyans and Tanzanians, it takes the rest of East Africa. Watu wa Congo, watu wa Rwanda, watu wa Burundi, watu wa Uganda wamefanya application via online. So the competition is stiff. Watu wasijibweteke, wasifikirie kwamba oh, the Kenyans ndio tutarudi na 20 USD in Kenya. No, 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 no. Work hard brother, work hard sister.
Yes, na wengine wametoka Mombasa, wengine, yes, wengine wametoka Congo. Lakini the most important thing na kitu ambacho ni very interesting what we have seen ni kwamba tumeona namna ambavyo wazazi wana support the talents of their kids, kwa sababu we have seen some of the parents wamesafiri na watoto wao from Uganda, wanakuja huku kuwaleta watoto wao kwenye mashindano. This is very interesting. Some of them have traveled from Congo, DRC, coming here with their children just to support what they have, support the talents. This is very, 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 very interesting. Yani inahamasisha sana. Na what I would advise wazazi wengine, ukiona mtoto wako ana kipaji, just nurture that talent. Usikiache kikapotea, kwa sababu you never know atakuja kuwa nani na ataleta nini kwa familia, kwa sababu sasa hivi sanaa ndio inayolipa, sanaa ndio inayotoa pesa ya chap chap. What is needed is just a talent and your personality. That's it. Then you're done. Yeah.
Any last words about today's event?
Wakenya, shukrani sana. We are very happy, so grateful kwa kujitokeza, kwa kutupa support, kwa kutushangilia, kwa kuja katika auditions hizi za BSS 2016, 20, BSS Season 16 ambayo itaonekana kupitia Azam TV. Tunawashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nafurahia sana.
All right, thank you.
Okay, thank you so much.
All right.
Naitwa Arkizi Melody, the artist from Mombasa. I'm here in Nairobi to showcase my talent in Bongo Star Search.
Ni nini una expect about siku ya leo?
Na expect kupata nafasi ya kwenda next level. Yeah.
Na usha perform the first one.
Nili perform the first one. I got good results, but kwa bahati mbaya the karatasi zenye zinatokea na results inasemekana kwamba si. Yeah, so natamani ningepata information.
Uongee na wale walio ndani.
Ndio nijue kama kuna kitu ama naweza fanya kitu.
Ama unaweza fanya shughuli au
Nifanya upya, yeah, so that I can pass my I see if I can pass my test.
your test.
Yeah.
Na ulipokuwa pale upande wa ndani, ni nini kwa haswa ulishuhudia yenye ilikufurahisha moyo?
I love the judges from the bottom of my heart. Wamesupport watu wengi, so me being this place ilikuwa inamaanisha kwamba napenda sana jinsi alivyo, yeah.
So you are very good with the judges.
I'm very good with the judges. I think walikuwa wana judge kulingana na kipaji chako bro, na jinsi umeingia pale. Ukikuwa uko tensed, you'll go like that. Ukikuwa uko best, umeimprove, utakuwa sawa. Sahi, na from the morning tumekuwa na hapo na me, I knew that nime pass through so that I can go for the next level. Sasa ndo napata information. So I wish nipate nafasi nijue kunaendaje juu hiyo time yote ningekuwa nishafanya audition ya pili.
Kwa kweli kabisa. Asante sana. Nitakutafuta ukifanya audition ya pili. Acha tuombe Mungu afanye mambo yake.
Ndio hivyo bro.
Sasa, thank you so much.
Nashukuru.
Thank you.
But now I feel I think that they were wrong. Ask me why. Nasema taxi nilipe, rent nikupe, kelele zisongwe Mombasa, si twende mapenzi nikupe, mpaka wewe uridhike. Oh, nasema taxi nilipe, rent nikupe, kelele zisongwe Mombasa, si twende mapenzi nikupe, mpaka wewe uridhike. Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu, oh, ask my shoe, oh, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu, uliza kiatu, oh, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu.
Jambo.
Ya, jambo kabisa.
Uko vipi?
Niko fresh kabisa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina natambulikana kama vile Kingsley Konde.
Wewe watoka mtaa gani?
Mimi nimetokea Mombasa. Nikuja kuperform maana hii shughuli nimekuwa nikiitegea kwa muda kabisa.
Na usha perform mara ya kwanza ama ndio bado hujaingia hata mara ya kwanza?
Mara ya kwanza tushapita.
Mshapita.
Sasa hii mara pili ndio sasa tumesubiri tujue inakuwaje.
Na maneno magani unajiambia moyoni pale ukingojea hii mara ya pili?
Ani hata sijaanza saizi. Kutoka tu nitoke nyumbani, maana nimepanda gari mpaka hapa. Hata before nikuje hapa, nilikuwa najua nitashinda na mambo ambayo niko nayo kwenye kichwa. Mimi sio mtu wa kushindwa, mimi ni mtu ambaye napaswa kushinda. Nirudi nyumbani Hadi statoni na ushindi.
Na ushinde. Na just in case mambo yafanyike,
Kama inaweza fanyika tena tu sawa, maana nitajua labda siku yangu imefika, na kuna issues zingine you can't force issue, unajua. So kama siku yangu ni leo, kwa hakika leo lazima napita, lakini kama siku yangu sio leo, itakuwa vigumu.
Itakuwa vigumu.
Itakuwa vigumu.
Unaweza tuguzia muziki wako kidogo tu kwa dakika sekunde kadhaa, sekunde hata 3.
Sasa kuna Na ujue mimi napiga muziki yangu, mimi sipiga ya mtu.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Au sio?
Hiyo ndio napenda.
Kama rumba fulani hapa. My tear are blown on my eye, I don't see your face anymore. Niliamini tutofikufa kwa zile baby baby love you more. Magoti kwako nilipiga kukuonyesha jinsi gani ulonifama. Mwenzako nalazimisha nyota, kumbe we mpenzi nyumbani umetoweka.
Usiwalishe sana, usiwalishe sana. Kuna vita vingine waenda kupigana mbele. Umejitayarisha kwa vita vya mbele? How ready are you?
Okay, niko ready kabisa kwa sababu wakati ambapo nimeanza hii kitu najua lazima ifike tamati. So ikifika pale mbele Mungu aweze kusaidia niweze kupass vizuri. Mimi naendelea mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yaani venye unaniona hivi niko ready kwa kila kitu.
Uko ready kwa matokeo yoyote?
Yoyote, ikuwe yes, ikuwe no, baridi barafu, ila mimi mwenyewe najiamini 100%. Pale kwenye social media zote. Bali mimi natambulikana kama vile Kingsley Konde. Kingsley Konde, all social media, TikTok, Instagram, YouTube, kila mahali. Mahali popote tu ambapo ni
Wanakupata pale kwa mtandao.
unanipata kila mahali, jina tu moja, Kingsley Konde.
Kingsley Konde.
Mbona mnaleta kijiko?
Hii si kijiko, hii ni mic.
Hii si lupawa hii.
Hii ni jiko hii. Hii si jiko.
Hii ni
Jambo. Jambo.
sasa.
Poa sana, uko vipi?
Niko fresh.
Wajiita nani?
Mi si wajita nani? Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Mwesa.
Unaitwa Mwesa.
Yeah.
Mwesa watoka wapi?
Yeah, natokea DRC but from now niko hapa Kenya, Nairobi.
Uko Kenya. Umekuwa Kenya kwa muda mgani?
Saizi na miaka miwili, si mwaka, miaka miwili. Yani. Nimejileta kama mchoraji yani.
Wewe ni mchoraji? Wajua kuchora?
Najua kuchora.
Hebu tuonyeshe kazi yako.
Hii nilichora tangu 2024.
2024.
Yeah, naandika date hapa.
Oh, 2024. Nasema kwa wewe kuichora hadi iishe ulitumia muda mgani?
Ilikuwa kama siku 3 hivi.
Siku 3 ukamaliza? Natumai pale umeingia ofisini pale kwenye studio.
Sijaingia na siku 3, hiyo ni hiyo siku 3 kwa sababu ni mimi mwenyewe nimejiwekea, but naweza ifanya kwa siku moja.
So hebu ambia watu kazi yako na pale wanaweza kupata kwa social media kwanza tu venye tunaendelea.
Oh. Bo, kazi yangu mimi nachora na pencil. Sasa hizi naanza jifunza na acrylic. Nafanya acrylic pia colors. But mostly nafanya pencil. Kama natafuta kunipata kwa social media, natumia Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Kama unatafuta kunipata utaandika tu Mwesa Art. YouTube, TikTok, Instagram, yani yote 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 yote, Facebook hivyo.
Nimekuuliza swali kama uliingia kwenye studio huko kuonyeshana.
Niliingia. Yeah.
Na results zilikuwa vipi?
Namshukuru Mungu tu. Hivyo. Ndio sema hivyo yani, kwa sababu kukua tena hapa leo ni kwa neema yake hivyo. Yeah, ndio maana niko tena saizi hapa. But results ziko niliona zilipita poa. Na ninatumaini tu Mungu, yani sijui huko mbele kuna nini, but ya kwanza kwanza ninamtia Mungu mbele.
Unatumainia Mungu atakutengenezea barabara mazuri.
Yeah, hiyo ndo ya kwanza yani. Sijaambiwa kitu, niliambiwa tu niende home kisha nirudi tena leo, basi hiyo tu.
Na umerudi leo, umeingia ndani?
Ndio tunasubiria.
Ndio mnasubiria.
Ndio tunasubiria tuingie ndani.
Acha tutakungoja tukuambie, tuongee tena after umeshaingia kule ndani.
Hamna shida, mimi niko tu.
Asante sana. Nafurahia.
Okay.
Thank you so much.
Thank you bro.